Moja kati ya story ambazo zina trend kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii ni ile story ambayo inamhusu mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo kuweza kukutana na rafiki yake kipenzi wa siku nyingi na si mwingine ni mtu mzima Burna Boy all the way from Nigeria. Wamekutana huko Marekani, as we all know, wote wanatua this time around. Sasa in case you don't know, mtu mzima Burna Boy, majina ambayo alipewa na wazazi, anafahamika kama Damini Ebunoluwa Ogulu. Damini Ebunoluwa Ogulu ambaye alizaliwa tarehe 2 Julai mwaka 1991, lakini wengi tunamfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Burna Boy. Eneo ambalo amezaliwa mtu mzima Burna Boy linafahamika kama Port Harcourt, liko kule Nigeria. Ni moja kati ya maeneo ambayo pia yameshawazalisha mastaa kadhaa, lakini lina jumla ya idadi ya watu kutokana na sensa ya mwaka 2006 lina jumla ya wakazi 1,005,904, lakini sensa ambayo ilifanyika mwaka 2019 eneo hili lina zaidi ya wakazi 1,148,665. Unaweza kuona the way ambavyo watu wanaongezeka kwa kasi kutoka mwaka 2006 mpaka 2019 wameongezeka karibia watu 148,000, kitu ambacho si cha kawaida, huku likiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 369, kitu ambacho si kidogo kabisa. Sasa mtu mzima Burna Boy unaweza ukawa unamuona mwili tu ukajua ni mtu mkubwa, kumbe amezaliwa mwaka 1991 mpaka this time around ana jumla ya miaka 30. Anafanya muziki wa dancehall pamoja na hip hop, lakini ameanza muziki wake toka mwaka 2011, na moja kati ya record label ambazo ameshawahi kusaini nazo ni pamoja na record label ya Spaceship, moja kati ya record label kubwa ambayo ilianzishwa tarehe 18 Februari mwaka 2015, imewahi kumsaini mtu mzima Burna Boy, na yeye ndo mwanzilishi wa hiyo record label ambayo alijianzishia mwenyewe toka mwaka 2015, inafahamika kama Spaceship. Na record label nyingine ambayo imewahi kumsaini mtu mzima Burna Boy au ambaye amewahi kufanya nayo kazi ni record label ya Atlantic, moja kati ya record label ambayo iko chini ya Warner Music, na record label hiyo ilianzishwa Oktoba mwaka 1947. Unaweza kuona the way ambavyo record label ya Atlantic imeweza kusurvive kwa muda mrefu, lakini Warner Music ambayo ni kampuni mama ya record label ambayo nimekutajia hapo awali pia imewahi kufanya kazi na Burna Boy, na record label hii ilianzishwa Aprili 6 mwaka 1958 mpaka this time around ina zaidi ya miaka 63. Lakini pia record label ya Universal Music iliwahi kufanya kazi na Burna Boy kama wasambazaji wa kazi zake, na record label hii ilianzishwa toka mwaka 1972. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo mtu mzima Burna Boy ni moja kati ya wasanii kutokea Nigeria ambao tayari ameshafanya kazi na record label nyingi, lakini bado ameshashirikiana na wasanii wakubwa kutokea ndani na nje ya mipaka ya Nigeria, akiwemo mtu mzima Ed Sheeran, Stormzy, Sauti Sol, Chris Martin, Damian Marley, Wizkid, Dave, George Smith, Harmonize, Angelique, lakini Beyonce, kuna Sia pia, Stefflon Don na Johnny Bellion. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Burna Boy yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada ambaye ana muonekano safi na si mwingine ni mtu mzima Stephanie Victoria Allen, wengi wakimfahamu kama Stefflon Don, ambaye alizaliwa tarehe 14 Disemba mwaka 1991. Yupo kwenye mahusiano na mtu mzima Burna Boy all the way from Nigeria. Na huyu mdada mwenyewe Stefflon Don ambaye anafahamika kama Stephania Victoria Allen alizaliwa huko Birmingham, West Midlands, ambayo ni England. Unaweza kuona ambavyo ameweza kumchukua mtoto ambaye ni mtoto fulani hivi wa kwenda. Historia ya muziki ya mtu mzima Burna Boy inaanza mwaka 2012 pale ambapo aliweza kurelease single yake ambaye ilifahamika kama Like to Party. Ni moja kati ya single ambazo ziliweza kumpa mafanikio makubwa, lakini mwaka 2013 akaachia albamu yake ya kwanza kabisa ambayo ilifahamika kama Life. Life ndo album ambayo ilimfanya Burna Boy aweze kufahamika vizuri ndani na nje ya mipaka ya Nigeria, na albamu hii aliweza kuirelease ilikuwa ni Agosti 12 mwaka 2003, huku ikiwa na urefu wa dakika 59. Lakini pia ilikuwa ina single nyingi ambazo ziliweza kumtambulisha Burna Boy ndani na nje ya mipaka ya Bongo ya Afrika. Ngoma kama Like to Party ambayo alirelease Mei 30, 2012 ilikuwemo, ilifanya poa. Lakini ngoma kama Tonight ni moja kati ya ngoma ambazo zilimweka Burna Boy kwenye nafasi nzuri ya kimuziki. Alirelease Septemba 24 mwaka 2012. Lakini Always Love You alirelease Machi 6 mwaka 2013. Lakini ngoma kama Learn My Lesson Ambayo alirelease March 11 mwaka 2003 zilikuwemo pia katika albamu hiyo ya mtu mzima Burna Boy ambayo ilifahamika kama Life. Lakini ngoma kama Yawa Day ambayo alirelease Agosti 5 ni moja kati ya ngoma ambazo zilimfanya Burna Boy azidi kuaminika katika game la muziki huko Nigeria na nje ya mipaka ya Nigeria. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Burna Boy pia alishawahi kuachia albamu yake ambayo ilifahamika kama Identity. Ni moja kati ya albamu ambazo ziliweza kuuza kopi zaidi ya 40,000 kwenye ndani ya siku moja, na zikamfanya Burna Boy aweze kuingia kwenye chati tofauti tofauti ikiwemo chati za Billboard 100, kitu ambacho kinazidi kureflect maisha ya mtu mzima Burna Boy mpaka this time around. Lakini pia kikubwa ambacho unabidi ukifahamu ni kwamba Burna Boy tayari anazo tuzo nyingi kabatini, lakini kabla tujaweza kwenda kwenye tuzo, inabidi tuangalie pia zile album ambazo ameshawahi kuziachia mtu mzima Burna Boy all the way from Nigeria. Baada ya kuwa ameachia album ya Life ikawa imefanya vizuri sokoni, mtu mzima Burna Boy alikuja na albamu yake nyingine ambayo ilifahamika kama Outside. Outside ni moja kati ya albamu ambazo pia ziliweza kumfanya Burna Boy azidi kuaminika. Aliachia mwaka 2018 na hii ilikuwa ni Januari 26, huku ikiwa ina urefu wa dakika 44. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma kama Rock Your Body ambayo alirelease Aprili 28, 2017, ngoma kama Street of Africa ambayo alirelease Novemba 24 mwaka 2017, ngoma kama Konbaje ambayo alirelease Disemba 8 mwaka 2017, lakini na ngoma nyingi kama Ye ambayo aliachia Agosti 6 mwaka 2018, ngoma kama Even Get ambayo alirelease Januari 19 mwaka 2018, pia ngoma kama Siko Down alirelease Disemba 11 mwaka 2017, lakini ni moja kati ya ngoma ambazo zilipatikana humo na ziliweza kumfanya Burna Boy aweze kushika chati tofauti tofauti. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba albamu hii ilikuwa ina ngoma nyingi nyingi, ilikuwa inakaribia ngoma 13, ngoma kama Outside ambayo iliproduciwa na mtu mzima Ogul, lakini ngoma kama Devil in California ambaye pia iliandikwa na mtu mzima Ogulu na kuproduciwa na producer mkubwa kutoka Nigeria ambaye anafahamika kama P2J, na ngoma nyingi nyingi zilikuwemo na zikafanya albamu hii iweze kuingia kwenye US Leg Albums na kuweza kushika namba 3 kwenye Billboard US Leg Album. Unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya albamu ambazo pia zina mafanikio makubwa kutoka kwa mtu mzima Burna Boy, wengi wakipenda kumuita majina tofauti tofauti na wengine wakipenda kumpa majina kama The African Giant. Sasa kikubwa ambacho kimekuja kumfanya Burna Boy mpaka ulimwengu ukaweza kumfahamu vizuri ni ile albamu yake ambayo ameiachia, ikiwa ni albamu yake ya tatu ambayo inafahamika kama African Giant, moja kati ya albamu ambazo zimemfanya watu waendelee kumzingatia mtu mzima Burna Boy. Na albamu hiyo African Giant aliachia Julai 26 mwaka 2019 ikiwa na urefu wa dakika 60. Lakini pia ifahamike kwamba ilikuwa ina ngoma kama Agibona ambaye aliachia Septemba 27 mwaka 2018, lakini On the Low aliachia Novemba 16 mwaka 2018. Ngoma kama Killing Them ipo kwenye album ya African Giant ambayo aliachia Januari 3, 2019. Ngoma kama Dangote ambayo aliachia Machi mosi mwaka 2019. Ngoma kama Anybody aliachia 14 Juni mwaka 2019. Ngoma kama Pull Up, ngoma kama Homo ambayo aliachia Novemba 6, 2019. Ngoma kama Secret aliachia Januari 24 mwaka 2020. Hizo ni ngoma ambazo zilipatikana katika album ya mtu mzima Burna Boy, na hii album iliweza kumpa mafanikio makubwa na ikaweza kuingia kwenye charting mbalimbali duniani, ambapo iliingia kwenye Belgian Albums na ikashika namba 58, ikaingia kwenye Belgian Albums Ultra Top Wallonia, kwenye hizi chart ilishika namba 98. Canadian Albums Billboard ilishika namba 33, lakini Dutch Album Top 100 ilishika namba 12. Kwenye chati za French Albums SNEP ilishika namba 54, lakini Irish Albums ARMA ilishika namba 80, lakini Swiss Albums Swiss Hit Parade ilishika namba 64, lakini UK Albums iliweza kushika namba 16 na US Billboard 200 iliweza kuingia na kushika namba 104. Unaweza kuona the way ambavyo ilikuwa ni album moja nzuri ambayo iliweza kumfikisha sehemu nzuri mtu mzima Burna Boy. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Burna Boy mpaka this time around anazo tuzo nyingi kabatini kwake. Sasa ni kwamba mwaka 2013 mtu mzima Burna Boy alishinda tuzo ambazo zilifahamika kama South Music Award na Nigerian Entertainment Award, na hizi aliweza kushinda kama Best New Act of the Year, ilikuwa ni mwaka 2013, lakini ameshashirikishwa kwenye tuzo nyingi ikiwemo MTV Africa Award, moja kati ya tuzo kongwe ambazo zilianzisha tarehe 7 Juni mwaka 2014 kule Durban, South Africa. Lakini pia amewahi kushirikishwa kwenye tuzo tofauti tofauti mtu mzima Burna Boy. Mwaka 2014 ni mwaka ambao haukuwa mzuri kwa mtu mzima Burna Boy kutokana kwamba aliweza kushinda tuzo moja ya Nigerian Entertainment Award, akishinda kama Album of the Year, albamu yake ya Life. Lakini pia mwaka 2015 mtu mzima Burna Boy alishinda tuzo za MTV Africa Music Award kama Best Collaboration na ngoma ambayo alimshirikisha ilifahamika kama All Eyes on Me, ambayo aliwashirikisha kina Jayala, kina Dales na watu wengine. Lakini pia All Africa Music Award mtu mzima Burna Boy alishinda mwaka 2015 kama Best Collaboration na ngoma hiyo ya All Eyes on Me ambayo aliwashirikisha kina Dales, Jayala pamoja na mtu mzima kutoka South Africa ambaye anafahamika kama AKA. Na pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwaka 2018 pia Burna Boy akashinda tuzo ya African Music Magazine Award ambayo inafahamika kama Afrima, ambapo alishinda kama Best African Dancehall Reggae Act na aliweza kushinda tuzo hiyo. Lakini pia tuzo za mwaka 2018 Nigeria Entertainment Award mtu mzima Burna Boy alishinda kwenye Album of the Year na albamu yake ya Outside na aliweza kushinda tuzo hiyo. Lakini pia mwaka huo huo Listeners Choice kwenye tuzo za Sound City MPVP Award Festival aliweza kushinda tuzo nyingi ikiwemo ya Listeners Choice, Song of the Year, Viewers Choice, Best Male MVP, African Artist of the Year. Aliweza kushinda tuzo zote hizo mfululizo. Lakini BET Award, na hii ilikuwa ni mwaka 2019, aliweza kushinda kama Best International Act, lakini pia alishinda kama Artist of the Year, lakini pia alishinda kama Song of the Year na ngoma yake ya Yeah. Unaweza kuona the way ambavyo kabati lake this time around limejaa tuzo nyingi. Mwaka huo 2019 alishinda tuzo ya MTV Europe Music Award, akawa ameshinda kama Best African Act, ambapo aliweza kushinda tuzo hiyo, lakini ameshinda tuzo pia za Future Award, akawa ameshinda kama Future Award Prize of Music, Future Prize for Young Person of the Year, Song of the Year, Killing Them ilishinda Best Collaboration. Yani ni mtu ambaye ana tuzo nyingi sana. Lakini ikumbuke pia Burna Boy aliwahi kushinda tuzo za Artist of the Year kwenye Africa Music Magazine Award, nazungumzia Afrima mwaka 2019, na akashinda kama Best West Africa, lakini West Africa Male Artist of the Year, Artist of the Year pia in Africa aliwahi kushinda tuzo hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni mmoja kati ya watu ambao wanazo tuzo nyingi sana. Tuzo za Sound City alishawahi kushinda pia kama African Artist of the Year na Best Male MVP pia, lakini na tuzo za Ghana Music Award amewahi kushinda tuzo kama Africa Artist of the Year na Crossing Boundaries with Music amewahi kushinda tuzo mbili, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2020. Lakini pia tuzo za Africa Music Magazine Award, nazungumzia Afrima, amewahi kushinda Best Collaboration kama Jerusalema Remix ambaye alishirikiana na Master KG, Nomcebo Zikode na mtu mwenyewe Burna Boy alishinda tuzo hiyo mwaka 2020. Lakini pia ikumbuke kwamba BET Award mwaka 2020 pia aliweza kushinda kama Best International Act, lakini pia alishinda tuzo za Edison Award ambapo alishinda kama Best World Album African Giant, lakini pia tuzo za Mobo Award amewahi kushinda tuzo kama Best International Act mtu mzima Burna Boy, na mwaka 2021 ameshinda tuzo kwanza, ameshinda tuzo ya Grammy kama Best Global Music Album Twice as Tall, album yake imeweza kuchukua, lakini pia Artist of the Year kwenye tuzo za Global Music Award Africa ameweza kushinda, na ameshinda BET ile ambayo alimnyang'anya mtu mzima Diamond Platnumz King Sose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ambayo ni tuzo ya BET Best International Act, na ameweza kushinda mwaka 2021. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa nategemea kwamba una maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka yamekuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tayari na familia yetu ya Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kikubwa usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mimi na sign out, lakini kabla sija sign out napenda kutoa shout out kwa wanetu ambao Mmekuwa mkishow love kwenye comment section, wanetu kutokea 254 Kenya, wanetu kutokea Uganda, mmekuwa mkishow love pia. Wanetu kutokea pande tofauti tofauti ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, mmekuwa wana ambao mmekuwa mna show love. Bana, I got you na sign out. Boom shakalaka.